Alexander TV for professional update.
Action itakuwa kwa mwimbo tu atuye action.
Mr. Content, I go on this one.
Aisha kwa mu action.
Speed beat baby.
Hivyo hivyo. Wasendolwa. Wasendolwa ube. Wasendolwa. Ola. Mabamba machola. Make mabamba machola. Mabamba machola. Ona mona mama. Wa aya bibi. Machola. Machola. Mbelo. Umaye. Machola. Bana babene. Simama. Bala. Ah. Wasendolwa ube. Hey, wasendolwa ube. Wasendolwa. Wasendolwa ube. Wasendolwa. Wasendolwa ube. Make mababa. Na sauti nzuri. Make mabamba machola. Mabamba machola.
Jerome.
Mabamba machola.
Abenuni yetebile. Losongololo na muwa.
Aunguze kule juu hapo kibebe, aunguze kule inachongwa hapo kibebe.
Abenuni yetebile. Losongololo na muwa.
Watoto ele ele.
Wetomboka no yenga manga ide. Yenga manga ne.
Aunguze hapo juu hapo ibebe kichwani. Bebe.
Machola.
Abe niwe.
Obe wiumya umya baby ole boyana. Obe wipiga video call ole boyana.
Kwa juu, jaga, jaga, juu, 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 wachola.
Omanye. Abenu.
Wasendolwa.
Wasendolwa ube. Wasendolwa. Wasendolwa ube.
Juu kwa juu.
Wasendolwa.
Wewe.
Wasendolwa.
Nyasi wendo kuchukua moto kule.
Wasendolwa. Wasendolwa ube.
Oya.
Piga kwa juu.
Nyasi hivi wende bila moto kule.
Machola batata.
Kwa nyasi.
Acha ocho na msalo mabwe. Ilwane losongo.
Obio.
Ay ay ay.
Simamisha. Obio.
Wasendolwa. Wasendolwa ube. Wasendolwa. Wasendolwa ube.
Obi kwendele biriki.
Wasendolwa.
Ya mchana, ba yoshua ya maya o.
Wasendolwa ube. Wasendolwa.
Eh? Ndo
Wasendolwa ube.
So.
Abenue.
Kwa juu, kwa juu.
Yeah,
Okay, mabamba macho.
wabyonse biyo.
Machola.
Abenuni yetebile. Losongololo na muwa. Abenuni letebile. Losongololo na muwa. Ungoli na ya bola ya noyenga manga. Noyenga manga. Wetomboka noyenga manga ide. Noyenga manga. Ne. Machola.
Kichoche, kichoche.
Obe wi umya umya baby ole boyana.
Kinajiachia chenyewe.
Obe wipiga video call ole boyana. Omanye.
Ingera, ingera lo ingera.
Kipiga teke mwanangu. Kipiga teke.
Wasendolwa. Wasendolwa ube. Wasendolwa. Wasendolwa.
Lala hapo kumoto. Mwanangu hapo katikati ya moto mwanangu.
Eh.
Mwanangu. Utakuwa umeoa zaidi. Simamisha kiti, simamisha kiti.
Simamisha kiti.
Weka kiti katikati ya moto hapo ukalie.
Machola batatayo.
Naomba kio kibala
Acha ocho na msalo mabwe.
La.
La la.
Atasha.
Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambi I4G. Leo ni mastori kibao na KYZZO Boy. Ko kaa chonjo kupata vitu vikali na vya kijanja zaidi kutoka Alexander TV Online. Inakuwaje mzee baba?
Fresh kama kawaida, amshukuru Allah.
Uko poa? Mishe vipi? Okay, tunakuona hapo kwa kifua wazi, kulikoni mzee baba?
Hapa kuna tukio nilikuwa nalifanya hapa.
Hapo kwenye chungu tena, kulikoni?
Unajua Obio mzee wa maajabu bro.
Mzee maajabu.
Yeah. Ukiona hivi ujue kuna mambo mazuri
Kuna mambo nakuja.
mazuri mbele.
Eh?
Yeah.
Sasa kwa nini utokee na idea uko kwenye chungu bro? Alafu hapa kunaonekana kulikuwa kumewaka moto hapa bro. Vipi? Kulikoni mpaka idea ya chungu itokee? Uogopi kuungua au?
Bro, unajua jambo likiwa likubwa kungua hata kuwepo alikuwepo, kwa sababu unajua jambo nzuri lazima liandaliwe. Inamaanisha nimeliandaa, hata nilikuwa najua hapa siwezi nikaungua.
Kabisa.
Yeah.
Uliweka mipango kazi yako vizuri.
Ndiyo kabisa.
Okay?
Yeah.
Kabisa. Kwanza ili tukio ulikuwa unahusiana nini zaidi sana?
Unajua brother, mimi Obio, najua mimi ni mtu mwenye nakuwa napenda sana support. Yeah, napenda kazi zetu sana. Yeah, na ukiona mimi nafanya kitu ni hivyo, ni swala la nini? La kazi ya music, unaona? Kuna kazi fulani hapa nimeipenda sana ya msanii wetu hapa, japokuwa bado ni anakuja sana kivile, ila nimependa kazi yake na ndio maana leo sasa nimeamua kuifanyia challenge, unaona? Kazi hii naiona kama vile haiendi kivile sana, ila nafikiri kwa sasa hivi imefika makao makuu kama kwa Obio, imeguswa na leo makao makuu, kwa sababu Obio kama Obio nimefanyia leo challenge, nafikiri kazi kule itaenda, kwa sababu kazi nzuri lazima ipromotiwe, yeah, isapotiwe, na ndio maana nikaamua leo nifanyie support kama yangu hivi, kama Obio nina nusu baadhi ya watu wananikubali wakaifuatilia, kwa sababu huyu hapa bado angaliki naanza.
Makao makuu. Kabisa.
Ona, lazima anahitaji support. Yeah.
Okay? Na kwa nini uchague kusapoti huu wimbo na isimbo mengine? Kwa sababu tukiangalia wasanii ambao ni changa hapo ni wengi tu, wapo makina Founder TZ, wapo madogo wengi. Kwa nini ukaamua kufanyia challenge muziki huu?
Nimependa kwanza kazi ya huyu nyimbo kwanza nimeipenda. Nyimbo hii kwanza ni nzuri na inafundisha, na hata mtu yeyote akisikia atasema bana hii kazi ni nzuri, unaona. Na mimi mwenyewe ikanifurahisha. Na mpaka sasa hivi niko naongea na wewe, nafikiri hapa nafikiri haitapita siku tatu mimi sijaingia studio. Oh, nafikiri leo hivi nikimaliza hapa naingia studio kuirudilia kazi. Ya kuirudilia kwa sababu imenigusa sana. Oh, ni kitu kinapitika sana katika jamii sana, unaona. Unaona sasa lazima hii kitu ifike mbele, unaona, ifike mambele kwa sababu mtu jamaa bado anaanza anza. Sasa kazi kama hii iweje ishie tu mtaani? Unaona, lazima watu wakaisikie, waendelee kuisikia, na ndio maana mpaka sasa hivi KYZZO Boy, mpaka sasa hivi nimeamua kuanza kuifanyia challenge.
Okay. Umelivalia njuga swala hili.
Njuga, ya, kazi ifike mbali brother, ifike mbali sana. Oh, nafikiri sasa hivi watu wataielewa.
Sielewa.
Wataelewa kwa sababu mtu kama anamsikia msanii mchanga akiona kazi yake anapo bado usimjui. Ona, lakini sasa hivi akiona KYZZO Boy Obio pale atajua bana, kwanza KYZZO Boy ni mtu mwenye hajawahi kufeli kwenye kazi yake, unaona. Sasa mtu akiona pale atajua bana KYZZO Boy ni mtu amefanya, yupo ndani humo na hajawahi kuangusha watu, lazima aifuatilie. Na ndio maana nikaamua sasa kui support kazi kama man imeingia sakati sasa hii kazi ili ifike mbele.
Kama
Yeah.
okay. Lakini idea hii ya kuweka vyungu, ya kuweka mpaka nyasi pale ukachoma moto ilitokana nini zaidi sana?
Unajua kazi nyimbo kwanza hii inahusiana na kitu kama inaitwa Make Mabamba, ndo nyimbo inaitwa. Lakini mle mna kitu kama kinaitwa Wasendolwa. Wasendolwa kwa na upande wangu mimi nafikiri kama vile kwa jinsi ninavyofikiria ni mtu kama vile mwenye kurogwa hivi, mwenye kufanya nini, na ndio maana nikaamua kufanya kama vitu kama hivi vieleweki, mtu karogwa nikafanya nini, na ndio maana nikataka kufanya vitu kama yeah.
Havieleweki. Naona hivi. Naona mambo si mabaya kabisa.
Brother, mimi naweza nikaambia tu watu wao ready waende sasa hivi kuifuatilia kazi hii na wataipenda. Ona, lakini kama wataipenda, mimi Obio soon hapa nafikiri haitopita 2 days na drop audio mimi na huyu jamaa. Hii kazi ya mapema brother, hii kazi nzuri sana.
Kabisa. Umeelewa vibaya sana.
Bana, mimi sikudanganye. Unaona kazi kubwa sana inahitaji support.
Support
Yeah.
kabisa.
Sana tu bro.
Yes, ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambe A4D, tunazidi kupiga mwingi na KYZZO Boy Obio. Okay, lakini tukiona kwenye ngoma hii hapa, unahisi ni mapungufu gani ambayo uliyaona wewe kama KYZZO Boy Obio mwenye sikio la muziki?
Mapungufu brother. Mapungufu yapo. Lakini naweza nikaambia tu watu wakaisikilize na wasikie kazi nitakayoirudilia hii kazi, nifanyie remix, unaona? Ndio wajue sasa watu, kumbe KYZZO Boy alikuwa na haki. Kuna vitu fulani KYZZO Boy kaboresha huko. Kuna maunyama brother ukisikia bro. Nafikiri kwanza nyimbo itatoka. Ikitoka nyimbo hii mimi nitajifungia ndani au nitasafiri nenda Dar es Salaam.
Unajifungia ndani.
Ona, ili nisikilizie watu waseme bwana, KYZZO Boy amefanya maunyama.
Da, unasikilizia watu.
Yeah. Yeah.
Da, maunyama mwingi sana.
Yeah.
Utajifungia ndani kwa nini sasa?
Unajua brother, kazi nzuri eh? Kwa sababu watu wengi watanipa hongera
Unakimbia maongera yale yasizidi sana.
sana tu brother.
Lakini watakutext WhatsApp.
Unajua WhatsApp na mtaani eh? Ni vitu viko tofauti. Yeah, ndio maana nikaamua naweza nikasafiri au nikajifungia ndani. Akili kiwalali nitasafiri.
Utasafiri.
Kwa sababu nikisema jifungie ndani watu wanaweza kuvunja mlango wangu.
Kabisa.
Yeah.
KYZZO Boy.
Obio.
Tupe kionjo kidogo cha hii nyimbo bana.
Kionjo brother. Unajua brother, kwa sababu nyimbo ni ya kuzungumzia matendo ya watu wanaoifanya kama mimi Obio, ha? Brother, ila naweza nikasema, naweza nikaanza Obe wizi genge le alo wambaka byomo etaito abano bete nanga walokwa walokwa na benirizikani oshile shichwa mitandao aikacha bano bewa bashaike mala uta lola inobe folo aya Kongo yoloka aochaizenela tena eli. Unajua nini eh? Byomo tena byomo etatibikana na bato ikonda baati basato na twetemo ibeli. Ona brother, ni kama vile freestyle, ni kitu kinaweza nikafanya kama vile ni matendo ya unaona, unakuta kama vile mtu kama Wiz Gang, unaona anaofanya kutokana na watu, sielewi brother, unaona
Ya watu. Lakini kule kutukana watu ndo anazidi kuwapa jina vile, au sio bana?
nani
Akimtukana mtu anampa jina.
kumtukana,
Yaani yeye kauli mbiu yake asema nikikutukana unapata jina.
alimtukana nani kwanza?
Alimtukana uncle.
Anko ndo nani?
Uncle.
Mimi na wajomba bro, mimi na wajomba wangu. Sasa unavyosema anko mimi simjui.
Uncle Vyuma.
Nani?
Uncle Vyuma.
Nyambi. Vyuma Nyambi. Sakati ya Wiz Gang na Vyuma yupi alikuwa ana jina?
Okay. Hilo swali sitolijibu bali mashabiki mtalijibu kwa comment. Mimi sina majibu. Kati ya Vyuma na Wizi nani alitangulia kuwa na jina kabla mwenzie, au sio bana?
Yeah.
Okay, Fulo naye anakwambia alienda Kongo kwa mishi za kikazi, lakini hapo ulisema ameenda kuloga, au sio?
Yeah, kikazi bro, angekuwa anafanya kazi. Sasa hivi tunahitaji kazi yake.
Unahitaji. Wewe ni mshabiki sugu wa Folo, unahitaji kazi au umemisi zile kazi zake zile?
Yeah, nimemisi Wiz Gang naye matendo yake aache, afanye kazi, aache kutukana watu.
Umemisi kazi za Folo.
Yeah.
Mshabiki namba moja ya Folo.
Mimi siwezi kawa shabiki wa Follow, ila nimemiss kazi zake kwa sababu nyimbo zake sio nyimbo zake.
Ila umemisi kazi zake.
Ona, nimetaja Follow kwa sababu ndio sio, lakini true music.
Nyimbo zao unazipenda sana wewe, zinakukosha
Yeah. Yeah. Unajua nyimbo zina education bro. Yeah.
kabisa.
Yeah.
Wewe na usizamie kwenye nyimbo za education.
Bro, bro, mbona mimi na nyimbo nyingi za education tu.
Mbaya.
Andika KYZZO Boy Obio YouTube.
Mukachani Mosola.
Nalo wanjichanga nyocheni mosola.
Mambo KYZZO Boy Obio. Okay, labda kuna lolote ambalo ungependa kushare na mashabiki kuhusiana na goma ile hapa.
Yeah. Kwa ngoma Daku bro, jamaa anaitwa Daku. Yeah, ukiandika tu Daku ya Make Mabamba utampata YouTube. Lakini kwa hili ligoma brother, sikudanganyi, naweza nikaambia kila shabiki wa Alexander TV akalifuatilie ndo atajua maana mimi kuwa hapa kwenye hii sufuria.
Kabisa.
Yeah.
Wasendolwa.
Awasendolwa.
Wasendolwa.
Mimi si sendolwa bro.
Supo kwenye chungu Wasendolwa.
Inawezekana. Ona, aende kwenye YouTube ya Dako andike Make Mabamba atalikuta. Na akilifuatilia leo after 2 days atembelee tena kwenye YouTube ya Dako atalikuta.
Remix.
Asikie maunyama ya Obio.
Kizzo Boy.
David Kizo, brother sikudanganye, unaona mimi mnyama bro.
Mnyama. Naona style zako hizo mnyama fulani kinyama zaidi sana au sio bana?
Ba mimi watu wanafikiri mimi najigamba, unaona. Mimi nataka tu watu fanye kazi, unaona.
Ila ndio ulivyo.
Na yeah, unaona. Kama ni exclusive tutapata exclusive kupitia kazi zetu, na msanii mwenyewe anaweza kasema eti bana Obio nini, nataka tu tuingie kwenye mashindano ya kazi, unaona? Kazi kwa ka.
Kaka.
Hey, game ili iwe ya moto brother. Nafikiri umenipata.
Kabisa.
Yeah.
Okay? Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambe I4G. Behind the camera niko na Dr. Zege, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.